Manake okay, kuna ile furaha ya kwamba umeingia siasa. Of course, sasa all eyes are on you, uheshimiwa mwingi, but nilijua hili ni jukumu kubwa zaidi. Maybe another part of my life which I've not shared. Mimi ni mtu wa kupenda Mungu sana. Katika my free time mimi nimekuzwa na maadili ya Kianglikana. Nakumbuka tukiwa wadogo, mama yeye ni mtu wa kanisa kabisa, alituhamasisha tufanye mambo ya kanisa. So nilipoolewa nikapenda kuingia hii movement ya Mothers Union. So katika kile kitengo cha Mothers Union katika makanisa ya Kianglikana nilikuwa napenda kufanya mambo ya kushirikiana pamoja na kina mama. So in church I used to be very active na projects za kina mama. You know how moms are.
Kina mama wana vitu vingi
Wana mambo mengi, kupamba kanisa, kufanya miradi hivi.
powerful active in this
Ehe. Yeah. So katika being very active in those, pia hiyo ikanisaidia hata wakati huo, maanake niko kwa hii kanisa hapa Mombasa inaitwa Emmanuel Church. Nakumbuka wakati huo Mheshimiwa Mbogo yuko MP pale. So in a way wananitumia wanasiasa katika zile walikuwa kwa
katika kazi zao. Ehe, kama wanatembea, kama wanapanga miradi,
miradi, so yale macho ya kwamba huyu mama ana move ya ehe.
kuna mahali anaelekea.
So pale Mombasa kuko wananitumia kwa upande huu, na ukiangalia
Kwa hivyo hakikuwa kitu kigeni sana.
si hivyo.
Kuna vile ulikuwa umeelewa kidogo. Ulipata upinzani kutoka kwa familia katika swala hili la siasa?
In fact, wacha nikwambie, my family are my number one supporters. Alafu mimi niseme kwa nini hii ni God given, because imagine mimi ni mama watoto watatu, lakini wakati hii ilipokuja, ilikuja wakati watoto wako boarding.
Wote.
My husband works in Nairobi, wakati anafanya Nairobi, so sikuwa na ile shida ya kwamba
Kuna mtu anapinga hili
anapingana na they supported me, wamekuwa mstari wa mbele.
mbele kuunga mkono katika
Alafu mwanzo mzee aliposikia hiyo, we amekuwa na furaha nyingi, lakini asema ye furaha yake kubwa ni if I become better than him.
maanake kuna
That's what he tells me.
than what he was.
Yes.
Alright, wakati sitakupata ukipiga siasa, nitakupata ukifanya nini? Your hobbies?
Mimi napenda board games, napenda kuimba sana na kudance.
Yes.
Hakika.
Watu wa sherehe
Mimi yes, yani napenda sana, yani I love music, is therapeutic to me. I love music but I love slow music, gospel music. Yani mimi ni mtu mara nyingi, maanake like my Sundays, I love worship. Mimi zaidi napenda kanisa, neno muhimu, lakini you know everyone needs to be prepared.
utakupata pale umezama. Worship. Yes.
Mtu yoyote anapokwenda kanisani akipata worship, hata ile mambo mengine yana flow.
Ya, na anasahau chenye kilikuwa kinamsumbua.
Yeah, because with now this position ina mambo mengi.
Yes.
Alafu pia I want to be a leader who identifies with everyone. Unajua mara nyingi okay, watu husema tu, sijui ina ukweli kiasi gani. Wakati mwatafuta siasa, mtaenda makanisani, mtaenda msikitini, lakini mkiwa katika nafasi wale wasahau kwenda kanisani.
Ni uongozi. Ukweli.
But mimi nasema they should also know. Kwa hivyo kukiwa na chochote cha kaunti ambacho wananipatia nafasi nazungumza.
Mambo ya kanisani upo pale. Alright. Haya maswali nitauliza ni one word answer.